Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Hamna taa.
E bana, uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Kwa saa nyingine tena nakuletea kile ambacho kimevuja, kimeweza kuexplode mjini na kimeenda kutrend kabisa, ambapo Harmonize na Paula ameamua kuvujisha video za Harmonize, ambapo kitisho cha Harmonize kusema kwamba hata mkivujisha hizo video hazitamjenga wala kumbomoa, haitamsaidia kitu. Hivyo Paula ameona naye afanye ubishi wake, ama Paula na Kajala kwa kujumuisha moja kwa moja familia yao, ameona nao waonyeshe utemi juu ya pale kuonyesha hiyo video. Video unayoiona hapo ni Harmonize akimpigia video call Paula wa Kajala ambaye ni mtoto wa Kajala, ambaye Kajala mwenye Frida alikuwa akitoka na Harmonize. Video hii inaonyesha na kumsikia vizuri kama unavyomsikia hapo Harmonize akiwa anamwambia Paula kwa kunukuu, azime taa, awashe taa, awashe taa ili waweze kuonana, na pengine hiyo video hapo mbele ndio moja kwa moja anakwenda kuonyesha vitu vyake ambavyo pengine watu tumekuwa tukivisikia mara kwa mara. Umeona bwana, vitu hivyo ni pamoja na kuonyesha utupu wake Harmonize. Hatujajua Paula alimuonyesha nini Harmonize, labda baada ya kuangalia hii video mwanzo mwisho, tunaweza tukagundua ni nini na nani alimuonyesha wapi na huku. Umeona bwana, hivyo usikae mbali na sisi, tunakuletea habari moja kwa moja hapa hapa, na video inakwenda kuplayiwa hapa hapa, na utaweza kuona kile kilichojiri, ambapo Paula, mawasiliano ya Paula pamoja na Harmonize, huku pia tukiwa tunakusogezea video kem kem, video kede kede kuhusiana pia na Kajala, naye ana yake ambayo ameamua kuyatoa, na Harmonize hivi sasa mpaka leo hii amejibu kupitia wimbo mmoja tu peke yake. Umeona bwana, na kwenye nyimbo hiyo Harmonize pia anaonyesha kuwa anavyo vitu ambavyo yeye ameviweka store, na ndio maana tumechelewa kuzipata hizi video, na leo hii ama wasaa hii video zimeweza kuvuja moja baada ya nyingine na zinaendelea kuvuja, na tumeambiwa zipo za kutosha. Hivyo tunataka tumsikilize Harmonize pia yeye kwa upande wake ana mpango gani ama za kwake ataziachia lini. Kama tunavyojua Bongo mawayawaya kikatika, sisi ndo watu ambao tunakuunganishia hayo manyayanyaya ili kuweza kupata connection nzuri ambayo itakupa mwanga wa burudani na burudani pamoja na furaha juu ya kile ambacho kinaweza kuwa mjini hivi sasa. Tunakupeleka moja kwa moja kuweza kupata hizo burudani. E bana, pia kama unavyoona hapo juu Paula akiwa anazungumza na Harmonize. Paula akionekana ni mtu ambaye anamcrush sana Harmonize, na pia kupitia hii video tumeshuhudia kwamba Paula akiwa anatongozwa na Harmonize, na hii sasa inatupelekea ama inatufanya sisi watu ambao tunakuletea burudani pamoja na uchambuzi juu ya kile ambacho kinazungumzwa hivi sasa, tuamini kwamba Paula ni kweli alikuwa akitongozwa na Harmonize, na Harmonize kweli alikuwa na mpango na Paula, huku wakati huo akiwa anatoka na mamake na Paula ambaye ni Kajala Frida. Pia tumekuwa tukisikia za chini P-Funk Majani ambaye ana mpango pia wa kuzungumza na press hivi karibuni kuhusiana na mtoto wake, hivyo tunakuletea hapa hapa pia, usikae mbali na sisi. Tunamshuhudia hapo pia kama unavyoona hapo, kama unavyoiona hiyo video hapo, Paula anataka kwenda kuwasha taa sasa na tuweze kuona hivyo vitu ambavyo unataka kuonyeshana. Utupu wa Harmonize natumaini utaonekana wazi, na hii tutavunja mzizi wa fitna ambao watu wengi wamekuwa wakisubiria kwa muda mrefu. Pengine watu walikuwa waamini kuwa je, ni kweli Harmonize anaweza kuonyesha kitu kama hiko? Maana Harmonize ni kioo cha jamii, msanii ambaye mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania, ni kioo cha jamii, ni mfano mzuri wa kuigwa. Je, ni kweli alikuwa amefanya hiko kitu? Na je, watu watamchukuliaje baada ya kuonekana hivyo? Usikae mbali na sisi, kaa hapa hapa, endelea kuwatch hiyo video na mpaka mwisho, ambapo Harmonize atakwenda kuonyesha utupu wake. Na pia tunaona Paula wa Kajala naye pia anakwenda kuonyesha taa. Hatujajua yeye pia ataonyesha nini na ni kitu gani anachofanyia Harmonize, maana kumekuwa na tetesi nyingi tofauti tofauti, kwa pia Paula naye hayuko nyuma kwenye masuala ya mambo ya kwichi vitu kama hivi hapo, hayuko nyuma sana, na pia hayuko nyuma kwenye masuala mazima ya kuto kuposti mambo yake.
Ya ndani. Hivyo watu wengi wamekuwa wakijadili sana kusema kwamba Paula hana tabia nzuri, pengine mama yake hamlei vizuri, na pia watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Paula mbona anatumika sana na wasanii tofauti tofauti, amekuwa mtu ambaye kama maharage ya Mbeya, Waswahili husema hivyo kwamba maji mara moja na unateremka kama upo kitonga. Hivyo hivyo basi, nadhani video hiyo inayopita hapo unaiona na umemsikia Harmonize akimwambia Paula awashe taa, na hivyo hivyo Paula anakwenda kuiwasha taa. Dakika 5 za kuwasha taa Paula, na tunaendelea kukiona. Ni kuruhusu wewe uendelee kuangalia ni kitu gani ambacho kitaendelea baada ya hizo taa kuwashwa.
Eh? Nini? Hamna taa huku chumbani, nishakwambia. Mbona unaongea? Eh? Nini? Hamna taa huku chumbani, nishakwambia.